Naitwa Daki Guyo, naishi Huruma, nasoma Ali Division High School. Kwanza kabisa penye sasa naishi si hata kwa mamangu, naishi kwa shemeji yangu. Tunasoma hapa kwa secondary na huyu brother yangu. Tulikuwa tunaenda tu pamoja, hata kama ni duka tunaenda tu pamoja. Kwa Nairobi kwa upande wa security si sawa, vijana ndio wanasumbua watu. Kwa hivyo hata kabila yangu ni kabila ya Borana. Venye nilikuja hapa nilipata kabila wengi kama Wajaluo, Kikuyu wengi na tukaelewana. Na kuna kijana mwingine wa Somalia ndio alikuwa anani approach tangu nimekuja hapa Nai, na kwetu ni ushago huku Moyale. Sasa venye nilikuja hapa alikuwa tu ananiandikia leta, ananiandikia leta na sijui hata leta yake na misa, ananiambia tu ni reply reply reply, na hata sijui na kata kata nampatia tu mwenye amenipatia. Sasa siku moja ameniambia mchana tu, mchana kuta ameniambia kila siku unaenda na brother yako kwa duka, uendi peke yako. Kuna siku mimi nitakupata peke yako, na siku mimi nitakupata peke yako utanipata. Sasa ngoja tu kenye atanifanyia. Venye hao watu wamenifundisha kazi ya self defense, nimejua mengi. Kwanza kabisa walinifundisha kazi ya kusema no, no kabisa. Kwanza unagonga kwa macho, wakizidi kama si macho ni hapa kwa pua na hii mkono, na tena ni hapa throat kwa magoti, na tena groin area ni hivyo. Sasa siku moja brother yangu alienda msikiti akachelewa. Sasa wakanituma peke yangu. Sasa wakanituma karibu saa 2 hivi kwa duka. Sasa alingoja tu kwa kona nyingine, mimi nakata hivi na hata hakuna stima hiyo area ilikuanga tu blackout. Kuvuka hivi alinishika, kaniambia si kila siku unaenda na brother yako, leo nimekupata utafanyaje? Sasa nikasema, nikawakumbuka tu wale wa No Means No, No Worldwide wamenifundisha nini? By that time wamenifundisha kugonga kwa macho, kwa hapa, kwa throat na kwa goti, kwa knees. Nikaamua tu nifanye nini? Nimewakumbuka hata mafundisho yao yote. Mafundisho yao ilikuwa for almost 3 weeks. Alinishika hivi, do whatever you want right now, na nitakuua kama sitakukisi na sitakuacha. Na mimi nikashika for self defense, defending my breast. Nikashika hivi na nikaanza nini, nikajazwa no, tu na matumaini nyingi. Sasa umenifundisha nini, ni sasa na action gani? Nikigonga kwa masikio ni rafiki wangu ama ni kabila yangu, we are the same Cushite. Nikaanza kumhurumia, nikasema tu wamesema tusiwahurumie adui. Nilimwambia nita shout, I will yell to you. Akaniambia don't yell, don't yell. Nikaamua tu kuyell kusema no. Akaniambia don't say like that, don't say, you can't speak, you can't speak. Akanishika hivi mdomo, mkono wake yote miwili. Venye nimeona mkono yake yote miwili iko free, iko free na hakuna penye atanigonga naye bila mguu. Sasa nikaamua tu kujidefend. Mkono wangu iko hapa, hata hii sitoi kabisa. Sasa nikaamua tu kusema amesema nishika mdomo nisiyell, nisiyell, nisiyell. Akanishika mdomo hivi, akanishika hapa. Vile nimeona mkono yake yote iko kwa mwili yangu, nikamdirect yeye sasa nimgonge wapi. Nikasema tu eri nimgonge hapa hivi, self defense ya hivi. Nikamgonga hivi, nikamwacha tu hapa, nikaishia. Keshowe alinipata kwa njia, alikuwa tu na marafiki zake wa shule. Alikuwa anabonga tu story yangu, what concerning me last night. Aliwaambia jana msijaribu, msijaribu kijana usimsana hata msimuongeleshe. Na this time round akinipata tu kwa njia, ananiangalia tu na macho kuanzia chini mpaka juu, ananiangalia tu kimadharau. Hata mimi nampitia simu salamu, ananiogopa kabisa. Hata amewaambia marafiki zake wote, huyu msichana ako serious, amenigonga vibaya kwa hata ananijua ameniumiza vizuri, ameniumiza hata hapa inanifura kwa ajili yake. Nimeumia. Anakuanga na nini action ya taekwondo nyingi. Msimjaribu kabisa. This program of No Means No Worldwide, they have helped me so much. Wamenisaidia hali ya kujidefend. By this time I will be never defeated by a man or even my boyfriend. Never defeat me. Na nikitembea tu hivi naheshimiwa. Ningewashukuru vizuri. I'll thank you. May God, may Almighty assist you, all of you.